Nataka tuongee kwa habari ya uhai wa Kristo tuliobeba ndani yetu. Haleluya. Najua kila mtu hapa ameokoka na anampenda Yesu. Amen. Kwa hiyo ninaamini una uhai wa Mungu ndani ya maisha yako. Yeyote aliyempokea Kristo aliupokea uhai. Haleluya. Na uhai hautokani na kitu kingine ndani ya maisha yako. Mimi naendelea hivyo. Na uhai hautokani na kitu kingine ndani ya maisha yako isipokuwa umekubali Kristo kuwa ndani ya maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo tunaomba tufungue kwenye Wagalatia 2 mstari wa 20, mstari ambao ni common sana kama kuna mtu anaweza kunisomea. 2:20 Galatia.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
Ndiyo. Ndiyo. Wow.
Na uhai nilio nao sasa katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda, akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Ndiyo. Ndiyo. Wow. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nataka tuongee kwa habari ya uhai wa Kristo ndani ya maisha yetu. Kristo ameachilia uhai ndani yetu. Lakini Biblia ukisoma kwenye Waefeso inaonyesha kwamba hapo mwanzo tulikuwa tumekufa. Haleluya. Tulikufa kwa sababu ya dhambi, tulikufa kwa sababu ya tamaa zetu, tukafa. Tukawa hatuna uhai ndani yetu. Haleluya. Kwa uhai wa kimungu ulipotea katika maisha yetu. Amen. Amen. Uhai wa kimungu ulikuwa haupo ndani yetu. Lakini Wagalatia inatuambia kwamba sisi tulikufa pamoja na nani? Na Kristo Yesu. Kwa maana nyingine Kristo alikuja kufa tena kwa ajili yetu. Haleluya. Na Kristo kipindi anakufa alikufa pamoja na sisi. Kwa maandiko yanavyoonyesha mahali hapa. Haleluya. Kwamba alikufa pamoja na nani? Na sisi. Kuna hali ya kufa. Uhai wa Mungu hauwezi kuchukua nafasi ndani yako kama hujaamua kufa. Haleluya. Uhai wa kimungu hauwezi kuchukua nafasi kama hujaamua kufanya nini? Kufa. Ndio maana Kristo anasema kwamba Biblia inasema kwamba tulikufa pamoja na Kristo. Haleluya. Tulikufa pamoja na Kristo. Kinachoweza kurejesha uhai wa Kristo ndani yetu ni Kristo mwenyewe ndani ya maisha yetu. Haleluya. Lakini anaendelea anasema kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Lakini ni taarifa njema na ya bora na yenye kufurahisha ni kwamba unapompokea Kristo ndani ya maisha yako, unaupokea uhai wa Kristo ndani yako. Wewe sio mfu tena. Haleluya. Na kama wewe sio mfu tena, hakitakiwi kitu chochote kwenye maisha yako kufa. Iwe ni biashara, iwe ni huduma, iwe ni kazi, yawe ni masomo, hayatakiwi kufa nini? Kufa. Ninaongelea hali ya vitu kupotea kwenye maisha yako, hali ya kukosa Mungu ndani yako, hali ya kutokuwa na kiu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya. Haitakiwi kufa. Kwa sababu gani? Kristo alifufuka pamoja na wewe. Haleluya. Kuna sehemu tunaenda, kuna sehemu tutafika. Haleluya. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena. Wala si mimi tena. Mtume Paulo anasema sio yeye anayeishi tena. Haleluya. Sio yeye anayefanya nini? Anayeishi. Sio yeye anayeishi ndani yake. Kwa maana nyingine, Paulo ameamua kupoteza maisha yake ya zamani na kuamua kuanza maisha mapya. Na anapoamua kuanza maisha mapya, haruhusu yeye kuishi, bali anaruhusu Kristo kuishi ndani. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Kama unanielewa piga makofi kwa Bwana. Na kama huelewi piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa maana nyingine wote mnaelewa, si ndio? Sasa Paulo anautoa uhai wake, anakubali kufa kwa ajili ya Kristo kuishi ndani yake. Uhai tulionao sio kwa nguvu zetu. Ninaongelea uhai wetu wa rohoni, si kwa nguvu zetu. Haleluya. Sisi kama Wakristo, watu ambao tumekubali kuwa na Kristo ndani ya maisha yetu, hatupaswi kuwa na uhai wetu. Haleluya. Sisi kama Wakristo hatupaswi kuwa na uhai wetu. Uhai wetu chanzo chake kinatakiwa kuwa ni Yesu ndani ya maisha yetu. Chanzo chake kinatakiwa kuwa ni nani? Yesu ndani ya maisha yetu. Haleluya. Ukiona mtu anaishi kwenye uhai wake, jua huyo bado hajawa na Yesu ndani ya maisha yake. Ukiona huyo mtu anaishi kwa maisha yake kwa kujitegemea mwenyewe, kwa kutaka yeye mwenyewe bila mfumo wa Kristo Yesu ndani ya maisha yake, bado hajawa na uhai wa Kristo ndani yake. Na huyo mtu bado hajakubali kufa ndani yake. Haleluya. Haleluya. Lakini maandiko yanaendelea anasema kwamba bali Kristo yu hai ndani yangu. Wangapi Kristo yu hai ndani yao hapa?
Wangapi Kristo yu hai ndani? Mbona mnanyosha kimashaka? Wangapi Kristo yu hai ndani ya maisha yake? Haleluya. Sasa kama Kristo yu hai ndani ya maisha yako, ni maisha gani unapaswa kuyaishi? Haleluya. Kama Kristo yu hai ndani yako, ni maisha gani unapaswa kuyaishi? Unatakiwa uhai uliobeba wa Kristo udhihirike kutoka mwilini mpaka wapi? Kuanzia rohoni mpaka wapi? Mwilini. Haleluya. Hatuko na uhai wa Kristo ndani yetu kwa ajili ya faida yetu sisi wenyewe. Uhai tulioubeba ni kwa ajili ya watu wengine pia. Haleluya. Ukisoma kwenye Mathayo sura 28 pale mstari wa 19, Biblia inasema nendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa nani? Ule uhai hautakiwi kudumu ndani yako peke yako. Unapobeba uhai wa Kristo, unapaswa kwenda kwa watu ambao hawana Kristo, uambukize ule uhai. Haleluya. Haleluya. Kuna sehemu watu hawana uhai, kuna watu hawana maisha, kuna watu hawana pumzi ya uhai wa Kristo ndani yao. Unawaangalia kila siku, unapishana nao. Je, unawaambia hata neno moja, Mungu anataka uwe na uhai wake ndani yako? Uhai wa Kristo hautakiwi kukaa nao tu, uwe wa kwako tu peke yako. Hapana. Hii ni assignment. Mungu alipokuja kufa, ndio maana anasema kwamba nimewatuma nendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa. Watu gani? Anaongelea watu ambao hawamjui nani? Wamjue nani? Mungu. Lakini hawezi kumjua. Nikwambie kitu, injili tunayoibeba haiwezi kawa na madhara kwa watu kama haijawa na madhara kwetu. Haleluya. Sina wahubiria hapa. Injili niliyoibeba haiwezi kuwa na madhara ndani ya mtu kama haijawa na madhara ndani ya maisha yangu. Haleluya. Lazima ilete madhara ndani yangu, alafu ilete madhara juu ya watu wengine. Haleluya. So uhai uliobeba kama haujakudhuru ndani yako, hauwezi kudhuru maisha ya wengine. Haleluya. Nimependa mama anasema kwamba asipotee hata mmoja, iendelee hapa, si ndio? Inaenda kufanyika. Lakini tunaendaje kule kwa watu? Tunaendaje? Tunapaswa kwenda tumeubeba uhai. Hatupaswi kwenda kuonyesha kwamba tuna dini yetu inaitwa Living Water. Hey, haleluya. Haleluya. Hatupaswi kwenda kuonyesha kwamba sisi tuko special sana kwenye praise and worship, tunasifu. Hapana, hatuendi kutangaza juu ya sifa. Tunaenda kumtangaza Kristo Yesu. Tunaenda kutangaza uhai alioachilia juu ya maisha yetu. Haleluya. Tunaenda kuachilia pumzi iliyoko ndani yetu. Haleluya. Na kama pumzi haiko ndani yako, kila siku utaonekana umekufa. Kila siku utaonekana umekufa. Kuna Wakristo wako makanisani miaka 20, miaka 40, miaka 50, lakini hauoni badiliko ndani ya maisha yao. Kuanzia rohoni mpaka wapi? Sasa ili badiliko liwepo, lazima ukubali uhai wa Kristo uumbike ndani yako. Uhai wa Kristo uwe sehemu yako. Haleluya. Ninasema uhai wa Kristo uumbike ndani yako. Ndio maana Paulo anasema sio mimi. Kwa mwingine ameamua kupoteza uhai wake ili uhai mwingine uwe na nguvu ndani ya maisha yake. Kama uhai wa Kristo hauna nguvu ndani ya maisha yako, huwezi ukaachilia uhai ndani ya maisha ya watu. Haleluya. Haleluya. Sema Roho Mtakatifu, maisha yangu hayatatawaliwa na uhai mwingine, bali uhai wako Kristo wa ile kazi ya msalaba utakuwa na nguvu katika maisha yangu. Mshangilie Yesu. Maandiko yanaendelea, anasemaje? Yu hai ndani yangu, na uhai nilionao sasa katika nini? Uhai nilionao katika nini? Biblia inaongea mwili huu ulionao. Haleluya. Uhai ulionao katika mwili huu, ule uhai wa kimungu ulionao katika huu mwili. Huu mwili, haleluya. Huu uhai haupati ukiingia mbinguni. Huu uhai wa Mungu unatakiwa kuanza kuishi nao wapi? Hapa. Si ndio watu wa Mungu? Nasema huu uhai unatakiwa kuanza kuwa nao wapi? Hapa. Haleluya. Kama huwezi kuudhirisha ule uhai ulionao hapa duniani, mbinguni ni naomba niseme neno gumu sana. Paulo anasema uhai huu nilionao katika huu mwili. Kwa huu uhai unatakiwa utembee nao katika nini? Katika mwili. Haleluya. Anajivunia ule uhai nilionao katika nini? Ule uhai wa mwilini. Tunajua kila mtu ana uhai, kila mtu anapumua, kila mtu anaishi. Tena hiyo pumzi ilianzia pale mwanzo, Mungu akampulizia mtu na mtu akawa nafsi. Biblia inasema nafsi hai, haikusema roho hai, ilisema nafsi hai. Haleluya. Kwa kila mtu ana maisha, kila mtu anapumua, lakini kuna uhai ni zaidi ya hiyo pumzi. Haleluya. Kuna uhai zaidi ya hichi cha kuishi, hii unapumua unatoa, unapumua unatoa. Kuna uhai wa kimungu ndani yetu. Haleluya.
Mtu aliyeokoka na asiyeokoka wanatofautishwa kwa huo uhai, pumzi ya Mungu ndani yetu, haleluya, ambaye ni Roho wa Mungu ndani ya maisha yetu. Sio kama umenielewa? Haleluya. Kwa unapokuwa na Roho wa Mungu ambaye ni uhai wa kimungu ndani yako, kumbuka Roho ndiye imebeba uhai. Haleluya. Roho ndiye imebeba uzima. Kwa Roho wa Mungu anapokuwa ndani yako, umebeba uhai wa kimungu ndani yako, huwezi kuwa mtu wa kawaida. Haleluya. Wangapi wananijua hapa? Labda niulize swali. Wangapi wananifahamu hapa? Wangapi wananifahamu? Wangapi wananifahamu? Okay, good. Safi sana. Haleluya. Kwa nini nasema hivi? Miaka 3 iliyopita nilikuwa hapa, si ndio? Mimi ni mtoto hapa hapa nyumbani. Miaka 3 iliyopita nilikuwa hapa, haleluya. Lakini hiyo miaka 3 iliyopita na sasa hivi niko vile vile. Kwa wale ambao wananifahamu, niko vile vile. Nilizoea kuwa pale nyuma pale, si ndio? Kwenye mambo ya sound hapo, tunakimbia sana, lakini baada ya Kristo kufanya ya kwake ndani ya maisha yangu, sio yule tena. Wewe ukimwongelea Dani wa miaka 3 iliyopita umekosea sana. Haleluya. Kwa sababu huyu ni Dani mwingine amekubali kubeba uhai mwingine. So unapobeba uhai wa Kristo ndani yako, yeye anabadilisha ndani ya maisha yako. Anakufanya kitu kipya, sema kitu kipya. Haleluya. Tuomba niendelee maana maandiko yanasema kwamba si mimi tena bali ni Kristo yu hai ndani yangu. Uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana. Kumbuka imetaja imani. Haleluya. Na tumeambiwa hapa, tumehubiriwa mara nyingi kwamba imani ni kukubaliana na neno la Mungu asilimia, si ndio? Haleluya. So kumbe uhai Paulo alionao hautokani na kitu kingine isipokuwa ameamini juu ya mwana wa nani? Wa Kristo Yesu. Haleluya. Mwana wa nani? Mwana wa Mungu ambaye ni Kristo Yesu. Kwa hiyo uhai wake umejengwa katika msingi ya imani ya kumkubali Kristo Yesu ndani ya maisha yake. Haleluya. So tusiwe wa Kristo ambao hatujui wapi tumetokea na wapi tunaenda. Haleluya. Sisi tuna chanzo. Uhai wetu una chanzo. Uhai wetu ulianzia kwenye kazi ya msalaba. Lazima tuiangalie kazi ya msalaba ililenga nini ndani ya maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Lazima tuangalie kazi ya msalaba ililenga kuleta nini ndani yetu. Kristo alipokufa alimaanisha anapofufuka afufuke na uhai mpya ndani yetu, na sisi tufanyike watu wapya, tubebe uhai mpya ndani yetu. Haleluya. Kwa ya kale, sema ya kale hayatakiwi kuishi ndani yangu. Haleluya. Maisha ya kale, sema uzima wa kale, maisha ya kale hayatakiwi kuishi ndani yangu. Mimi ndani yangu ninabeba uhai mpya, uzima mpya. Haleluya. Kwa Paulo anasema sio yeye, uhai alionao anao katika imani juu ya Kristo Yesu. Kwa huwezi ukaupata uhai wa kimungu kama huna maisha ya imani juu ya Kristo Yesu. Na ili uwe na maisha ya imani katika Kristo Yesu, Biblia inasema imani huja kwa kufanya nini? Unasikia nini? Neno sio hii tafsiri tunaoitoa hapa. Neno uingize hii Biblia ndani yako. Hili ndio halijagoshewa. Haleluya. Sio kama umenielewa. Hili halijagoshewa. Unapoliingiza hili, unaingiza imani ndani yako. Unakuza imani yako. Imani yako inatoka kiwango mpaka kiwango. Haleluya. Good news kwa vile vinavyoendelea mahali hapa kwamba watu wanamaliza Biblia, watu wanasoma Biblia. Haleluya. Lakini naomba niwape nguvu zaidi. Haleluya. Niseme nguvu zaidi. Wale ambao tunasoma Biblia tuendelee kufanya nini? Kwa nguvu, kwa sababu Biblia inasema kwamba magugu na ngano vitakuja kufanya nini? Kujitenga na kuonekana. Haleluya. Kwa sababu gani? Wewe usipoingiza neno ndani yako unakubali kuwa gugu. Kila siku utakuwa hivyo hivyo. Utakuwa na andiko moja tu unalosimamia kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Umekubali kuwa gugu. Kumbe kuna maandiko mengi ambayo yanaweza kuyafanya maisha yako kustawi. Haleluya. So imani yako haiko chini ya msingi wa kitu kingine isipokuwa juu ya msingi wa neno la Mungu ndani yako. Na katika hiyo imani na katika hilo neno ndipo uhai wa kimungu unaanza kuumbika ndani yako. Mtu anayesoma neno na mtu asiyesoma neno vitu viwili tofauti. Haleluya. Namna mtu anayesoma neno anapokabiliana na vitu, namna anavyovichukulia ni tofauti na mtu ambaye hasomi neno. Haleluya.
Mazingira magumu yanapokuja kwenye maisha yake ni tofauti na mtu ambaye hasomi neno. Mtu asiyosoma neno ni rahisi sana kukata tamaa. Haleluya, anasema. Lakini mtu anayesoma neno, ugumu unapokuja naye anazidi kuwa mgumu. Hujanielewa. Haleluya. Nasema hivi, mtu anayesoma neno, ugumu unapojitokea naye anazidi kuwa mgumu kuukabili. Haleluya. Haleluya. Ni kama tutolee mfano mgumu sana ambao kibinadamu unaweza ukaukataa, kwamba umekutana na simba macho kwa macho. Simba anakuja na wewe unakwenda. Nimekataa. Nimesema simba anakuja na wewe unakwenda. Ndivyo ilivyo. Mtu anayesoma neno anapokutana na matatizo, anapokutana na ugumu, tayari naye anafanyika kuwa nani? Sasa mwamba utajulikana. Mwamba atajulikana ni nani hapo? Haleluya. Anayesoma neno automatically atajikuta anashinda ile vita. Kwa sababu gani? Kuna nguvu. Biblia inasema tunaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu. Anakaa wapi huyo? Tunaweza yote katika atiaye nguvu. Anakaa wapi? Anakaa ndani yetu. Haleluya. Ndio huyo tunamuingiza ambaye ni neno, ambaye ni Kristo. Hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno akawa Mungu, sijui nini na nini. Na Yesu, mstari wa 14, akafanyika mwili, akaja kwetu, akafa msalabani, akafufuka, akaachilia uzima mpya ndani yetu. Ndiye tunamuingiza ambaye ni neno. Haleluya. Hapana, nyie hamtaki, ngoja. Nyie mnataka unabii nyie. Bwana asema mkitoka hapa mnapata magari. Haleluya. Hivyo vinatengenezwa na neno. Haleluya. Unapokuwa mtu wa neno unakuwa mashine ya nani? Kwa sababu umeamua kuachilia uhai wa kimungu ndani yako. Uhai wa kimungu hauji nje ya neno. Uhai wa kimungu unakuja kupitia nini? Neno. Sema neno. Haleluya. Naomba tukamalizie kama mstari hapa. Oh, Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Haleluya. Akajitoa nafsi yake kwa ajili. Sasa ili nafsi yako iwe na nguvu ya kimungu ndani yako, isiwe na nguvu ya kiulimwengu, lazima ukubali nafsi yako ikutane na nafsi ya Kristo. Haleluya. Lazima ukubali nafsi yako ikutane na nafsi ya nani? Kristo alitoa nafsi kwa ajili yetu. Haleluya. Alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Turuhusu uhai ulioko ndani yetu ukutane na uhai wa Mungu, alafu tuone mageuzi ndani ya maisha yetu. Haleluya. Kwa sababu uhai wa Mungu unapoingia ndani yako moja kwa moja, nikwambie kitu, palipo na uhai wa Mungu hakuna uhai mwingine unaweza kuishi. Mmekataa. Niwape mfano mmoja wa kibiblia. Biblia inasema kwamba siku moja watu fulani huko kwenye Biblia, Yesu wasomaji wa Biblia, mimi nawapa kama story. Watu fulani kwenye Biblia wakachukua Mungu Dagoni wakamweka sehemu, si ndio? Lakini wakajichanganya wao wenyewe, wakamchukua Mungu wa kweli naye wakamweka na nani? Nini kilitokea? Biblia inasema yule mtu, yule Dagoni alifanya nini? Ndio maana nakwambia hawezi kuvumilia, hakuna uhai unaweza kuvumilia uhai wa Mungu unapoingia ndani yako. Hakuna mauti inaweza kuvumilia kwenye maisha yako kama uhai wa Mungu ukiingia ndani yako. Mauti kwenye biashara, mauti kwenye kazi, mauti kwenye chochote, haleluya, hakiwezi kuvumilia kama Mungu akiingia ndani yako. Uhai wa Mungu unapoingia ndani yako unatoa kila aina ya uchafu. Hey. Haleluya. Nasema uhai wa Mungu ukiingia ndani yako hakuna uchafu, kwa sababu uhai wa Mungu unakuja kukomboa na kukubadilisha ndani yako. Haleluya. Kuna mtu anaelewa? Kama unaelewa mpigie Yesu makofi. Kama unaelewa mpigie Yesu makofi. Lakini Biblia inasema tulisulubiwa pamoja naye. Haleluya. Tulisulubiwa pamoja. Ukifungua Warumi 6:6 inasemaje?
Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Ndio. Ndio. Tusitumikie dhambi. Biblia inaongea kwa habari ya utu wetu wa zamani ulisulubiwa pamoja naye, pamoja na Kristo. Kwa maana unaposulubiwa pamoja na Kristo, kuna vitu vya zamani vinaanza kuondoka. Naongea na Wakristo. Haleluya. Naongea na Wakristo. Unaposulubiwa kuna vitu vya zamani vinafanya nini? Tukikuona wewe ni Mkristo na unaishi makando kando ya zamani, tunajua bado hujasulubiwa pamoja na Kristo.
Haleluya. Hauwezi ukawa ndani ya mwili wa Kristo bado unakuja na mambo yako ya nini? Ya zamani. Haleluya. Lazima unapokuwa ndani ya Kristo, unaposulubiwa ndani ya Kristo, kuna vitu uamue kuviacha ndani ya maisha yako. Kuna tabia inabidi zianze kung'oka. Ninawashauri session ya pili msiondoke. Ninawashauri kwa sababu Roho Mtakatifu ananishuhudia kuna kitu tunaenda kukifanya mahali hapa. Haleluya. Kama una uwezo wa kubaki session ya pili baki. Na Roho Mtakatifu ataachilia kitu cha nguvu ndani yako. Nikwambie kitu, unaposulubiwa pamoja na Kristo, hutakiwi kuyaishi maisha nini? Ya zamani. Biblia inasema tumesulubiwa pamoja na Kristo, sisi ni wapya. Haleluya. Haleluya. Najua leo hamtaki hizo. Haya maandiko ameyasomaji? Yameandikwa humu humu jamani. Haleluya. Tumesulubiwa pamoja na Kristo. Kwa mengine kila lisilo la Mungu ndani ya maisha yetu na lenyewe limesulubiwa. Kila lisilofanana na Kristo ndani ya maisha yetu limefanya nini? Baada ya kusulubiwa, Biblia inasema kwamba alipokufa, alipofufuka, alifufuka mpya na uzima upya. Kila kitu ni kipya. Haleluya. So, baada ya kusulubiwa, vitu vyote vinatakiwa kuwa vipya ndani ya maisha yetu. Haleluya. Haleluya. So, kwa kuwa tumempokea Kristo ndani ya maisha yetu, hatutakiwi kuyaishi maisha ya zamani, tunatakiwa kuyaishi maisha mapya yanayofanana nani? Na Kristo, yeye aliye mpya ndani ya maisha yetu. Haleluya. Mama, naomba unisomee mstari wa 7.
Rudie.
Ndio.
Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na nini? Na dhambi. Haleluya. Naongea kwa habari ya uhai wa Kristo, si ndio? Naongea kwa habari ya uhai wa nani? Kristo alipokufa alihesabiwa mbali na nini? Na dhambi. Haleluya. Kwa dhambi zikawa sio fungu la nani? Nikwambie kilichomfanya Kristo kwenda kuzimu ni dhambi. Huwezi kwenda kuzimu kama sio mwenye dhambi. Mtakatifu kwake sio kuzimu. Biblia inasema alibeba dhambi za nini? Ulimwengu. Yeye alizibeba, hakutenda dhambi, alibeba nini? Dhambi za nini? Za ulimwengu. Na hizo ndio zilimpeleka kule. Haleluya. Dhambi zote za ulimwengu Kristo alizibeba. Baada ya kuzibeba akaenda wapi? Kuzimu. Haleluya. Haleluya. Kwa Kristo baada ya kusulubiwa, yeye alipojitenga na zile dhambi hakuzirudia dhambi. Haleluya. Maisha yetu ya Ukristo nafundisha mahubiri ya kizamani. Haya ndio Roho Mtakatifu ameyaleta. Haleluya. Haleluya. Baada ya Kristo kufa, zile dhambi akaziacha huko. Haleluya. Alipofufuka akafufuka na watu wapya. So unapoingia kwenye upya, hautakiwi kuyachukua yale ya zamani ukaingia nayo ndani ya nini? Ya upya. Haleluya. Tayari wewe ni kiumbe kipya, unatakiwa kuyaishi maisha mapya yaliyobeba upya. Haleluya. Haleluya. So lazima tuamue kubadilika. Lazima Wakristo, ukikubali kuwa Mkristo, kubali kuwa Mkristo kweli kweli. Haleluya. Hata mimi nachumchumilia kwenda kwenye Ukristo kweli kweli zaidi. Haleluya. Hii ni miaka 3 tokea nianze huduma. Lakini naamini ndani ya miaka 3 ijayo nitakuwa Mkristo zaidi tena. Haleluya. Na wewe nikutie moyo kwa sababu ya ule uhai wa Kristo ulioko ndani yako, unapozidi kuingiza ndani yako, unakutengeneza wewe kuwa mpya. Mstari wa 8 unasemaje mama?
Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo,
Kama anasema tulikufa pamoja na nani? Tulikufa pamoja na nani? Na Kristo, ehe.
twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye.
Tunaamini kuwa tutaishi pamoja. Ehe, unasikia maneno yalivyokuwa matamu hapo. Wangapi wanaamini wataishi pamoja na Kristo? Haleluya, Mungu awabariki sana. Sasa nikwambie, kama unataka kuishi pamoja na Kristo, amua kumuishi Kristo sasa hivi. Nasema, si unataka kuishi pamoja na Kristo? Hauwezi ukaishi na Kristo kama hujaamua kuishi naye hapa. Hauokoki baada ya kifo. Hauokoki baada ya unyakuo. Tunaokoka sasa hivi, tunaishi na Kristo sasa hivi ili baadaye tuweze kuishi naye. Haleluya. Ndio maandiko yanavyosema kwamba sisi tunaishi ili tuje tuishi na Kristo, lazima tuanze kuishi na Kristo katika mwili sasa hivi. Ule uhai wake tuwe nao sasa hivi. Haleluya. Kigezo cha kufanya wewe kuwa na Kristo lazima uwe na uhai wa kwake. Haleluya. Hata Waswahili wanasema ndege warukao, wanasemaje ule msemo? Ndege wafananao ndio wanaruka. Haleluya.
Sasa huwezi ukawa ukaishi na Kristo wakati huna uhai wake ndani yako. Lazima uwe ubebe uhai wake ndani yako ili uweze kuishi na Kristo ndani yako. Haleluya. Na leo nataka nikwambie, hujachelewa. Hata kama kuna kitu kilikuwa kinakuchelewesha, kinakupunguzia spidi yako ya uhai wa Mungu kuwa ndani yako, leo tuko mahali hapa. Nataka uhai wako zidi mahala ya hivyo ulivyo. Haleluya. Nataka uhai wako zidi zaidi ya hapo ulipo, na anayeweza kuuzidisha ni wewe mwenyewe. Hakuna mtu atakuja kuzidisha uhai wako. Haleluya. Maisha yako ya rohoni yanaamuliwa na wewe mwenyewe. Wewe ndio unaamua uweje na wewe ndio unaamua kupotea kwa namna gani. Haleluya. Ili upotelee ndani ya Kristo, lazima uyatengeneze maisha yako ya kupotea ndani ya Kristo. Unakwambia kila kitu kinahitaji maandalizi. Kila kitu kinahitaji nini? Umeandaa vipi maisha yako inategemea sasa wewe mwenyewe. Ili uyaone mafanikio yako ya rohoni na mwilini yanakuhitaji wewe. Yanakuhitaji wewe. Unajua Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Na ndio maana anasema nimeweka meza ya mema na mabaya. Choice ni ya kwako. Ameachilia uhuru wa kuchagua kwako. Ameachilia uhuru wa kufanya nini? Chaguo. Unataka kuwa na uzima wangu au hutaki kuwa na uzima wangu? Jinsi unavyojitengenezea uzima ndio kila kitu kinakuwa hai ndani ya maisha yako. Jinsi unavyojiingizia uzima ndani yako ndio kila kitu kinakuwa hai ndani ya maisha yako. Haleluya. Mstari wa 9 unasemaje mama?
Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena. Wala mauti haimtawali tena.
Wala mauti? Biblia inasema tukijua kuwa Kristo ameshakufa, hafi?
Haimtawali tena.
Hafi? Kristo alikufa mara mbili. Hafi mara mbili, si ndio? Lakini mauti haimtawali. Leo tuna Wakristo wanatawaliwa na mauti. Mmekataa. Nakwambiaje? Leo tuna Wakristo wanatawaliwa na nini? Na mauti. Leo tuna Wakristo wanatawaliwa na dhambi. Stili wanaita sisi ni Wakristo. Na kuna vitu wanavifanya vinapingana nani? Na Kristo. Hiki ndicho Roho Mtakatifu amenipa niwaletee leo. Nimetoka Dodoma, nilikuwa sina hiki kitu. Hiki kitu nimekipata hapa hapa Dar es Salaam. Kwa Roho Mtakatifu amekinyanyulia hapa hapa. Haleluya. Amekinyanyulia hapa. Ninaamini kuna mtu mmoja anapata uhai mahali hapa. Kwa sababu gani? Hatuwezi tukafa ndani ya Kristo alafu tukaendelea kufa kila siku. Kristo alikufa mara moja na uhai aliupokea mara moja, akaendelea kuchochea ule uhai kuwa na nguvu ndani ya maisha yake. Haleluya. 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 Anasema Kristo, sasa kubali maisha yako kuwa moto. Kubali uhai wako kuwa moto. Usikubali kuwa rahisi. Haleluya. Usikubali uhai wako kupoza. Kristo hakufa mara mbili. Haleluya. Lile andiko linasema kwamba unamsulubisha Kristo mara ya pili. Unalijua? Mmewahi kulisoma? Mmewahi kupita mtaa huo wa kumsulubisha Yesu mara ya pili? Hayo ni makosa. Kama mtu anarudi tena anafanya vizambizi zake, anarudi kwa Bwana. Hapana. Haleluya. Naongea na Wakristo, siongee na wapagani, si ndio? Ningeenda kwa wapagani nisingehubiri hivi. Haleluya. Haleluya. Lakini naongea na Wakristo. Uhai wetu unatakiwa kufanywa upya. Sema upya. Mungu awabariki, mpigie Yesu makofi. Sasa Biblia inasema ni hai. Inasema ni, tuko kwenye andiko lile lile moja, unajua. Tunalichambua hilo hilo nini? Andiko hilo hilo moja. Ni hai. Biblia inasema ni kwamba wewe unaishi. Haleluya. Wewe unafanya nini? Unaishi. Una uhai ndani yako. Unapumua ndani yako kwa sababu uko ndani ya Kristo Yesu. Warumi 8:10. Haleluya. Warumi 8:10.
Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu.
Kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja.
Lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu.
Kwa kule kuishi kwake amuishia nani? Hivi umeelewa neno liliandikwa hapo? Amuishia. Hey, haleluya. Yaani yeye hana kitu kingine anachokiishia zaidi ya nani? Unapompokea Kristo Yesu ndani ya maisha yako, wewe kama Mkristo hutakiwi kuwa na maisha yako. Maisha yako yanatakiwa kumuishia nani? Sema Mungu. Haleluya. Yanatakiwa kumuishia nani? Mungu. Hutakiwi kuishi wewe. Haleluya. Mstari wa 11 unasemaje?
Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
Aha. Walio hai kwa Mungu katika Kristo. Kwa hiyo hakuna uhai wako nje ya Kristo Yesu. Naongea uhai wako wa rohoni, uhai wako wa rohoni haupo nje ya Kristo Yesu. Lazima uwe na Kristo Yesu ndani yako ili uhai wako kuwa na nguvu zaidi. Haleluya. Biblia inatufananisha sisi na yeye. Kama ukisoma maandiko inatufananisha sisi na yeye. Yeye alivyokufa, alifufuka na uhai. Biblia inasema na nyie hivyo hivyo mlioifia dhambi muwe na uhai kama yeye alivyo na uhai. Lakini leo kuna watu wameamua kumpokea Kristo Yesu lakini wamekataa uhai. Nikwambie, wokovu ni kukubali kuwa na uhai wa Kristo Yesu ndani ya maisha yako. Umekataa. Wokovu ni kukubali kuwa na uhai wa Kristo Yesu ndani ya maisha. Ukikubali kuwa na Yesu, ukikubali kumpokea Yesu, kubali uhai wake uwe na nguvu ndani ya maisha yako. Acha makando kando. Acha vitu visivyofaa. Haleluya. Ninasema hapa, mimi ni mdogo sana kiumri. Kuna watu wazima sana wameisha na wamemuona Yesu mahali hapa. Lakini niwaambie kitu, hata wao ukiwauliza wanakuambia mtake Yesu. Mtake tu Yesu ndani ya maisha yako. Mtake tu Yesu ndiye anaweza kuachilia uhai ndani yako. Haleluya. Biblia inasema ni hai. Ni hai. Je, ule uhai unaonekana kwa watu? Kuna siku moja, unajua Dodoma ukibali pawe pagumu panakuwa pagumu kwako. Haleluya. Umesikia nilichosema? Dodoma ukikubali pawe pagumu panakuwa pagumu kwako. Kwa hiyo kuna mtumishi mmoja nilikutana naye akaambia unajua mimi nakufuatilia sana. Nikamwambia unanifuatilia wapi? Mimi siko mtandao, siko sehemu yoyote. Unanifuatilia wapi? Akaambia mimi nakufuatilia sana. Huu mwaka wa tatu hujaondoka Dodoma wewe. Nikamwambia kumbe kuna watu wanasubiria mimi kuondoka wapi? Ili nishtua. Nikasema oh, mmenifumbua macho sasa naanza kazi. Haleluya. Anasubiri mwaka wa kwanza. Sikiliza, mwaka wa kwanza nimekufuatilia. Nikajua huyo anapiga mark time tu hapa, atafanya nini? Ataondoka. Mwaka wa pili hajaondoka. Wa tatu hujaondoka. Nikamwambia wewe huna uhai wewe. Alafu mtumishi unasubiria mimi niondoke. Badala upambane mimi nibaki hapa tulifungue ili anga vitu viende. Unasubiri niondoke. Unasubiri niondoke. Nikamwambia wewe hujui mimi nilichokibeba. Mimi nabeba uhai. Nikwambie ukibeba uhai popote unapoingia lazima usababishe uhai uwe. Haleluya. Popote unapoingia lazima usababishe uhai uwe. Haleluya. Pastor Hara anajua tulipohamia. Wangapi wamefika? Kuna watu wamefika pale tulipohamia. Silvio yule pale. Wanajua tulipohamia. Pale tulipoenda kulikuwa ni kipori, si ndio? Tukafyeka na vijana. Tukasema hapa tunaweka temporary structure, si ndio? Tukaweka. Tukaanza ibada. Of course, wale watu tulioenda nao mjini, wengine wote wakarudi nyuma. Wakabaki wachache sana. Kwenye basi tulikuwa tunaenda watu watano. Walivyoanza kurudi nyuma, watu wangapi? Lakini kama ni mtumishi hujaitwa, huna wito, unasema hapa naacha. Huna uhai, unasema sasa naenda kufanya. Siku hiyo nimepanda kwenye basi, niko na familia. Niko na mimi, mke wangu, watoto wangu. Alafu naenda kuhubiri Injili. Haleluya. Bado uendelee. Lakini sasa hivi tunapoongea, Mungu anachomoa mmoja mmoja, anamleta, anamkalisha. Unaona neema ya Mungu, uhai wa kimungu, unamchomoa mmoja mmoja unaleta. Sisemi hivi kwamba najitapa, ninaongea mtu ukiwa na uhai wa Mungu, popote unapoingia unasababisha uhai kuwepo. Tumefungua kanisa pale, kulikuwa hamna msikiti. Si ndio? Niongee kwa nguvu, kulikuwa hamna msikiti. Lakini hawa jamaa walivyoona kanisa limeingia, waliorganize watu hawa, wakanyanyua msikiti vup, wakaujenga na wakasali. So unaona Mungu ameanza kuingia. Haya, tumekaa tunasali. City Harvest wamehamia pale. Ibada inaendelea. Haleluya. Kwa hiyo tukajikuta kumbe tunapanuka. Lakini kuna uhai tuliamua kufanya nini? Kuingiza mahali pale. Nikwambie, watu wanasemaga kule Yumbu mbali, kule sitoki. Kule sitoki. Kwa sababu gani? Ukibeba uhai hakuna kitu ambacho kinakukimbia. Yohana alikuwa ameubeba uhai. Alikuwa nyikani. Yesu anauliza, mlienda kule nyikani kufanya nini? Umeelewa hiyo somo? Mlienda nyikani kufanya nini? Popote ulipo na uhai, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye nini? Popote ulipo, Mungu anaweza kukuletea watu wewe mwenyewe usielewe.
Kwamba hivi vitu vinatokeaje? Kwa sababu gani? Uhai ulionao. Haleluya. Nikwambie kitu. Gayo anaambiwa, mpenzi Gayo, ufanikiwe kama roho yako inavyofanya nini? Kwa maana roho ya Gayo ina uhai. Kwa kama inafanikiwa roho hii ndani, Biblia inasema ufanikiwe katika mambo kama roho yako inavyo. Kwa maana the more unavyofanikiwa katika roho, uhai wa ndani, nje anapo kunafanikiwa. Biashara inafanikiwa, uchumi unafanikiwa, masomo yanafanikiwa. Haleluya. Kinaanzia ndani. Inaanzia, sema ndani. Unaona fikiri wapi? Piga Yesu makofi. Mstari wa 12 mama.
Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake.
Ndio. Mpaka 14.
Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema.
Haleluya. Baada ya Kristo kufufuka na kufa, alitoka kwenye nguvu ya mwili. Kwenye nguvu ya nini? Sema mwili. Ninapoongelea mwili kwa habari ya matendo ya nini? Ya sheria. Haleluya. Alitutoa kwenye matendo ya mwili. Haleluya. Biblia inasema tunaishi katika neema. Kwa maana tunawezeshwa katika neema. Kila kitu tunachokifanya kinahitaji neema ya Mungu ndani yako. Na hiyo neema inazaliwa na uhai wa kimungu ulioko wapi? Nimwambie jirani yako. Hiyo neema haihitaji tu neema neema. Mwambie tu hivyo hivyo. Inazaliwa na nguvu ya uhai ulioingiza ndani yako ambaye ni Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. So ili vitu viende lazima tukubali ndani kwende. Nimeeleweka? Ili vitu viende lazima tukubali ndani. Ndani kama hakuendi nje hatuwezi kwenda. Haleluya. Haleluya. Ili twende, ili mambo yaende lazima tukubali ndani pia afanye nini? Yaende. Mimi nimewatolea mfano, mwambie yumbo sitoki. Hata mtu akisema mbali namna gani, hata nikikosa nauli nitatembea kwa mguu mpaka wapi? Nitahubiria watu nitarudi, lakini sikosi nauli wewe. Usikubali kuona vitu vyako vinakufa na wewe umebeba uhai wa Kristo ndani yako. Usikubali kuona maisha yako yanaharibika na wewe umebeba uhai wa Mungu ndani yako. Unajua watu wanasubiria kuona hawa watu wana nini? Unaonyesha nini watu ulicho nacho? Haleluya. Paulo na yule mtume Petro, alikuwa ni Petro na Yohana, wakasema sisi hatuna kitu chochote, si ndio? Tulicho nacho ndicho hii. Kwa jina la Yesu nyanyuka. Kwa majina wale watu walikuwa na uhai ndani yao. Wakasema sisi hatuwezi, hatuna fedha, hatuna mali. Inawezekana kweli huna hela. Kwenye uhalisia, sifundishi hela, natolea mfano jamani. Inaonekana kwenye uhalisia huna pesa, si ndio? Maisha yako ni ya kawaida sana. Lakini unaye Mungu. Haleluya. Sasa huyo Mungu uliye naye watu wanamtaka. Kuna sehemu inabidi uingie. Mimi sina chochote, nilicho nacho ndicho hiki. Kwa jina la Yesu pona. Mtu anafanya nini? Anapona. Uhai, uhai, uhai. Tumeumbwa kugawa uhai. Tumeumbwa kugawa nini? Uhai. Tumeumbwa kunukia harufu ya nini? Uhai. Pumzi yetu iwe ni uhai ndani ya maisha ya watu. Haleluya. Umebeba kitu kikubwa sana. Umebeba kitu kikubwa sana mwana wa Mungu. Wewe ni mtu wa tofauti. Wewe ni mtu wa ajabu. Mtu aliyeokoka ni mtu wa ajabu sana. Haleluya. Mimi nimekuja kujigundua ni mtu wa ajabu baada ya kuokoka kweli kweli. Kwa sababu wokovu ni mchakato, kila siku unaokoka. Wewe usiseme hapo umeokoka umetosha. Kila siku unaokoka. Wewe ukisema mimi niliokoka, una makosa. Kila siku watu tunaokoka upya. Kila siku tunafanywa wapya. Kila siku tunatengenezwa upya. Kila siku tunakombolewa sehemu. Haleluya. Haleluya. Tunafanywa wapya. So ruhusu ule wokovu ulio nao uonekane ndani ya maisha ya watu. Beba wokovu upeleke kwa watu. Beba wokovu ulio nao wafikishie watu. Huyo Yesu uliye naye wapelekee watu, ndio uhai wenyewe. Haleluya. Kuna siku Apostle Ndegi alisema kwamba hakuna kazi nzuri sana kama kuwapelekea watu uhai, kama kwenda kuwahubiria watu, si ndio? Kwamba anasema utakapofanya watu waokoke, Ndivyo Mungu anazidi kufanya kwako. Haleluya. So uhai ulionao ukiwapeleka kwa watu, ukiwapelekea watu, Mungu naye anafanya kwenye maisha yako. Haleluya. Mungu awabariki sana. Kolosai 3:1 mpaka 4. Naomba tutulie hapo.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
Biblia inasema mkiwa mmefufuliwa pamoja na nani? Na Kristo,
yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko
Yatafuteni yaliyo juu, Kristo
ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
ameketi mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Mstari wa kwanza umeisha. Biblia inasema mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo wapi? Juu. Haleluya. Hivi nikuulize swali. Biblia ikisema yatafuteni yaliyo juu, utaangalia juu hivi kwanza kuyatafuta? Eh? Utatembea unaangalia yaliyo juu yako wapi? Labda yamejificha sehemu fulani. Yaliyo juu yanatakiwa kutoka ndani ya hiki kitabu. Haleluya. Yaliyo juu yanatakiwa kutoka wapi? Humu ndani. Yatoe yaliyoko humu ndani. Yatafute yaliyoko humu ndani. Haleluya. Yazamishe ndani yako, yajaze ndani yako. Haleluya. Yatafuteni yaliyo. Sisi tumefufuliwa na Kristo. Kristo yuko juu ya vitu vyote. Yeye ni mtawala wa mambo. Naongelea kwa habari ya utawala. Yeye ni juu ya yote. Sisemi kwamba Kristo walivyomuona anapaa juu kwa maana nyingine yuko huko juu. Naongelea kwa habari ya utawala, namna anavyoendesha mambo yake yako juu. Haleluya. Hakuna kilichoko juu yake. Unajua siku moja nilikuwa nimekaa nafanya study. Huyu Mungu yeye alianzaje? Nilikuwa nimekaa tu nikasema nataka nimjue huyu Mungu, lakini yeye Mungu alianzaje? Biblia inasema yeye hana mwanzo, hana mwisho. Hiki kitu kisichokuwa na mwanzo kilianzaje? Hivi mimi kufikia hapo? Hana mwanzo na mwisho. Natafuta kujua yeye alianzaje? Nini kilisababisha mpaka Mungu akawepo? Tunakiona hiki kilisababisha kikawepo, si ndio? Kuna mtu alisababisha. Mungu yeye alisababishwa na nani? Natafuta tu kujua undani wa Mungu. Haleluya. Sasa sisi ni tofauti. Biblia inasema tulikufa pamoja naye, tufufuliwe pamoja naye. Haleluya. Ukiendelea mstari wa pili kuna vitu unaeleza hapo. Soma mstari wa pili hapo.
Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi.
Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika pozi tu hapo mama kwanza. Sio yaliyo katika nini? Nchi. Biblia inasema tuyafikirie yaliyo juu. Kwa maana tufikirie mambo ya Kristo. Haleluya. Sisi tumekufa kwa ajili ya Kristo. Tu hai kwa sababu ya nini? Ya Kristo. Tulikufa pamoja na Kristo, lakini tu hai pamoja na nani? Na Kristo. Hatupaswi kufikiria mambo ya chini, tunapaswa kufikiria mambo ya juu. Kuna vitu vinaferi kwenye maisha yetu kwa sababu tumefikiria hapa duniani. Mmekataa kunielewa. Mtanielewa. Nasema hivi, kuna vitu vinaferi kwenye maisha yetu kwa sababu tumefikiria sana. Tunatumia akili nyingi bila kumtumia Mungu mwingi. Haleluya. Kuna vitu vinakataa kwenye maisha kwa sababu tumetumia akili nyingi, tumekataa kutumia Mungu mwingi ndani ya maisha yetu. Tutakapomtumia Mungu mwingi kwenye maisha yetu, kuna vitu vitaenda. Kuna uhai utaonekana sehemu. Kuna maisha yataonekana sehemu. Haleluya. Haleluya kanisa. Nasema haleluya. Tujitahidi sana kuudhihirisha ule uhai wa Kristo ndani yetu. Mungu akubariki sana. Tujitahidi sana kuhakikisha ule uhai wa Kristo unakuwa na nguvu ndani ya maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Mstari wa pili. Soma tena wa pili tena hapo. Huo wa pili.
Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi.
Asante. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika. Fikra ina uwezo wa kumtengeneza Mungu kuwa na nguvu ndani ya maisha yako kuliko kitu kingine chochote. Haleluya. Kwa namna ya kufikiri unaweza kutengeneza mauti ndani ya maisha yako. Mmekataa hii. Namna unavyofikiri unaweza kutengeneza mauti ndani ya maisha yako. Na namna unavyofikiri unaweza kutengeneza uhai ndani yako. Fikra zina nguvu. Ukimwona mtu mpaka anaenda kujinyonga, kawaza sana. Kafikiria sana. Haleluya. Ukimwona mtu mpaka anakunywa vidonge, anajiua, kafikiria sana. Haleluya. Haleluya. Ukafikiria. Kuna watu wanakimbia ndoa zao, familia zao kwa sababu wamefikiria sana. Kwa sababu hamna uhai. Biblia inasema yafikirini yaliyo. Kwa tutakapoyafikiria yaliyo juu, tutatengeneza uhai ndani ya maisha yetu.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Na uhai wetu umefichwa na Kristo katika nani? Hebu tukae hapa. Kwa maana mlikufa na uhai wetu, uhai, sema uhai wangu umefichwa Na Kristo katika Mungu. Ielewe Biblia. Ielewe Biblia. Unataka kuwa na uhai wa Mungu ndani ya maisha yako? Kuwa na Kristo ndani ya maisha yako. Unataka kuona matokeo ya kimbingu ndani ya maisha yako? Kuwa na uhai wa Mungu ndani ya maisha yako. Chochote unachokitaka hakitokani na kitu kingine isipokuwa Kristo ndani ya maisha yetu. Kristo akiwa Kristo ndani yetu, tutaona uhai wetu unanawiri kila leo. Haleluya. Tutaona vitu vyetu vinanawiri kila leo. Kwa sababu gani? Tumemfanya Kristo kuwa uhai wetu. Hatuwezi kuwa na uhai nje ya Kristo Yesu. Biblia inasema uhai wetu umefichwa na Kristo katika Mungu. Kwa ili uwezo ufike kwenye uwezo wa kimungu kubeba uhai wako, lazima uwe na Kristo ndani yako. Nimeongea na mtu? Nimeongea na mtu? Ili uone uhai wako, uone uhai wako ndani ya Mungu, lazima ukubali Kristo awe Kristo ndani ya maisha yako. Na Kristo, Biblia inasema yeye ni mpako mafuta. Haleluya. Na Biblia hiyo inasema kwamba mafuta yaliyoko ndani yenu yatawafundisha. Inaongelea kwa habari ya Roho Mtakatifu aliyoko ndani yenu, atafunua mambo ndani yenu, atafundisha ndani yenu, nanyi mtakuwa na uhai, mtaona vitu vinaenda. Sasa wewe unasema Mungu, Mungu, Kristo mtaki. Kristo mtaki. Kristo ni Mungu kamili. Lakini ili uweze kufikia, lazima ile kazi ya msalaba iwe ya maana sana ndani yako. Lazima ile kusulubiwa kwa Kristo kuwe na maana sana. Unajua tukisoma Biblia, Apostle Ndege anasema sisi tunasomaga tunaona easy easy tu hivi. Rahisi rahisi vitu kama movie fulani imetengenezwa hivi. Lakini ukisoma Biblia kwa utulivu utaona ile kazi ya msalaba ilikuwa ni kazi kubwa sana. We mpaka Yesu anasema Mungu wangu, Mungu wangu. Mungu wangu, Mungu wangu. Ikiwezekana kikombe hiki kifanye nini? Kiniepuke. Ilikuwa sio mtiti mdogo. Ile ilikuwa ni issue. Ilikuwa ni issue. Issue inayogharimu uhai. Issue inayogharimu, yani kama wewe uchukuliwe, utolewe uhai wako. Unajiona hivi unaenda kutoa uhai wako. Kweli naenda kutoa uhai wangu kwa ajili ya Clinton. Naenda kutoa uhai wangu. Naenda kutoa uhai wangu. Naenda kutoa uhai wangu. Anafika sema, ikiwezekana baba mkwe, mama mkwe, naomba uhai wangu ubaki vile vile. Lakini ulisema mwenyewe naenda kutoa kwa ajili ya Clinton. Haleluya. Ndio Yesu alipofika hapo. Sasa ikiwezekana kinitoke. Lakini ule uhai haukutoka ukadondoka tu. Sio, unaelewa? Ule uhai wa Kristo haukutoka ukafanya nini? Ukadondoka tu. Yaani ukawa unazagaa zagaa tu hivi. Ule uhai ulipotoka, ulilenga kuleta uhai mwingine ndani ya maisha ya mtu mmoja. Ule uhai ulilenga uingie ndani ya maisha ya mtu mmoja. Maisha ya mtu mmoja yabadilishwe kuanzia rohoni mpaka mwilini. Hizo sisi nikwambie kitu, tuna makosa makubwa sana ambayo tukisoma Biblia tunaangalia hivi vitu katika ulimwengu wa roho tu, hatutaki vilete madhara katika ulimwengu wa nini? Hilo ni kosa. Haleluya. Kila kilichoandikwa kwenye Biblia kinatakiwa kuathiri rohoni, kiathiri wapi? Na ndio maana vitu vinaanzia rohoni. Biblia inasema tumebarikiwa kwa baraka zote za nini? Umeelewa hiyo kitu? Tumebarikiwa kwa baraka zote za nini? Sasa kuzitoa baraka rohoni, lazima uwe na uhai na nguvu ya kuweza kuzichomoa, kuziconvert zije katika hali ya mwili. Haleluya. Sasa hii haiwezekani mpaka una uhai wa Kristo ndani yako. Una nguvu ya Kristo ndani yako. Haleluya. Haleluya. Bwana anawapenda sana. Nyie mmebarikiwa sana. Nyie ni wana wa Mungu. Ndani yenu nyie kila mkifanya hivi mnashinda. Mimi siwafundishi hivyo. Haleluya. Mimi nawapa kweli. Haleluya. Nipo hapa kwa ajili ya kweli. Amen. Kwa hiyo lazima ukubali kuwa na roho wa Mungu ndani yako ili uweze kufanikiwa kwenye kila kitu. Mpigie Yesu makofi kama unaweza. Mstari unaofuatia mama.
Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Kristo atakapofufuliwa aliye uhai wetu, ndipo na sisi tutafanya nini? Tutafufuliwa. Haleluya. Haleluya. Kwa Kristo akifufuliwa na sisi tutafanya nini? Ndio ndiko anaposema. Akifunuliwa, akiwekwa wazi, si ndio? Kuna mwimbaji mmoja anaimba kwamba alisema kwamba sijui itakavyokuwa, lakini ikidhihirika ndio nitajua, si ndio? Ni andiko aliliimba of course. Kwamba hujui sasa hivi itakavyokuwa, lakini baada ya kuishi hapa duniani, ninaongea kwa habari ya uhai. Baada ya kuishi hapa duniani huna uhai, usizani kwamba Kristo atafunuliwa kwako kama wana wa Mungu atakavyofunuliwa kwao. Ndio maana Biblia inasema kwamba viumbe vyote vinasubiriwa. Vinasubiri vina nini? Vinasubiria kufunuliwa wana wa nani? Wa Mungu atakavyokuwa. Haleluya. Lakini hivyo viumbe viko kwenye mtego mkubwa sana. Ukisoma Biblia inasema kwamba viumbe vyote vitachomwa moto, kwamba vyenyewe havina mbingu. Mwenye mbingu ni wewe ambaye utafunuliwa.
Ulioubeba uhai wa nani? Sasa huo uhai unatakiwa kuanza nao sasa hivi. Haleluya. Unatakiwa kuanza nao sasa hivi, uanze kufunuliwa ukiwa katika hali ya mwili. Ndio maana Paulo anasema uhai nilionao katika mwili ninao katika mwana. Yaani ni mambo ya baadaye pia. Huo uhai nitaendelea kuwa. Kinachoweza kuweka hai, kuwa karibu na Mungu, kuwa karibu na Kristo Yesu siku za mwisho, ni wewe tu kuamua kuendelea ule uhai ulionao, kuendelea kuwa nao mpaka Kristo atakaporudi. Hauwezi kuziona mbingu ambazo huna uhai nazo. Aya. Maneno yanaeleweka? Maneno au tunachanganyana? Nani hajaelewa? Nyosha mikono juu. Haleluya. Nani ameelewa? Basi mpigie Yesu makofi. Tuendelee mama. Mpaka mstari wa 4. Naomba tusome mstari wa 5 tumalize somo.
Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
Nimesema, umesikia vilivyotajwa hapo? Uchafu. Sio kwamba nyinyi ni wachafu. Sitaji nyinyi kama ni wachafu. Haleluya. Lakini kuna vitu vimetajwa hapo kwamba uchafu, ufisadi, sijui nini na nini. Hivyo ndio ibada ya nini? Sasa nisikilize. Wewe una uhai wa Kristo Yesu. Hakuna miungu ambayo haidai ibada. Nasema hakuna miungu ambayo haidai nini? Kila miungu hata kama haina pumzi inadai ibada. Hata ile ambayo imetengenezwa na mwanadamu, Biblia inaposema hii imetengenezwa na mwanadamu, imechongwa, ni mti labda ukachongwa, ambao ulitakiwa iwe kuni, lakini wewe ukauchonga, ukaufanya mungu wako. Unadai nini? Ibada ni swala la uhai ndani yako. Hauwezi kumwabudu Mungu usiyemjua pia. Ili umjue Mungu, lazima uhai wake uaffect maisha yako. Nasema ili umjue Mungu, lazima uhai wake uaffect maisha, uhai wa kimungu udhuru maisha yako. Uhai wa kimungu utakapodhuru maisha yako ndipo utamjua Mungu. Sasa hapo Biblia inasema kuna matendo yametajwa hapo. Hayo matendo yakiwa ndani yako moja kwa moja, hayo matendo yanaitwa ibada ya nini? Si ndio maandiko yanaposema? Biblia haijasema kinyago. Haleluya. Zamani ukisoma Agano la Kale kuna watu waliabudu miungu, waliikalisha hapo, haipumui, haiongei, haili, haifanyi chochote. Watu wakaiabudu. Haleluya. Wakaiabudu, wakatoa ibada zao, wakatoa sadaka, wakasujudu, wakapomoka mahali hapo kwenye hiyo miungu. Yaani limeza kama hili, mtu anaenda, "Eh Bwana, eh Bwana, nisaidie, niwezeshe." Haliongei, halifanyi chochote. Zamani watu walikuwa wanaabudu. Lakini sasa hivi watu wanaabudu nini? Soma andiko.
Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
Ndio ibada nini? Kumbe ibada ya sanamu haiko kwenye vitu, iko kwenye mind. Ibada ya sanamu haiko kwenye vitu, iko kwenye akili ya mtu. Ibada ya sanamu haipo kwenye majumba sasa hivi, iko ndani ya nani? Sasa sisi hatuwezi kuabudu ibada ya sanamu kama tumeubeba uhai ndani yetu. Uhai ukiwepo, lazima ibada za sanamu zichomoke ndani yetu. Na wala Biblia inasema kwamba mkifisha kila mawazo, sijui mkiangusha kila mawazo, fikra, sijui nini na nini, vyote mkiviondoa, ili kwamba Mungu abaki kuwazwa yeye ndani yetu, Mungu abaki kuabudiwa yeye. Haleluya, haleluya, haleluya. So uhai ulioubeba haukubeba uhai urudi kuabudu sanamu tena. Haleluya kanisa. Haukubeba uhai urudi kuabudu nini? Sanamu. Wewe umebeba uhai ili umwabudu Mungu wa kweli. Haleluya. Umwabudu Mungu wa nani? Wa kweli uliyembeba. Simama juu tuombe. Nini kimekufa ndani yako? Nini kimepotea ndani yako? Nini kinasababisha maisha yako ya rohoni hayasongi mbele? Nini kimesababisha uhai ulioko ndani yako usimove kwenda hatua zingine? Kuna watu tuko hapa tumepoteza connection yetu na Mungu kabisa. Nisikilize kwa makini. Acha movement zingine zote. Ruhusu kunisikiliza tu. Kuna watu wamepoteza connection zao kabisa na Mungu. Kuna watu hata ile hisia ya kuwa kuna Mungu hawana, wamepoteza mahali hapo. Lakini walikuwa vizuri sana katika ulimwengu wa roho. Sasa leo nimekuja na habari njema kwamba hiyo hali inayokuzuia, inayopoteza ule ubora uliokuwepo kati yako na Mungu iondoke ndani yako. Nisikilize kwa makini. Haleluya.
Ile hali ambayo inazuia wewe kumwabudu Mungu ife. Anza kwanza na ibada. Kuna watu hawana ile moyo wa ibada ndani yao, umekata, umepotea, umepotea, hamna tumaini tena kwa Mungu. Hiyo hali leo Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, umwambie, umwambie, nyanyua sauti yako, sema Roho Mtakatifu. Laudi, sema Roho Mtakatifu. Kwa nguvu sema Roho Mtakatifu. Kwa nguvu sema Roho Mtakatifu. Wewe unayenijua zaidi ninavyojijua, Roho wa Bwana, chukua nafasi kuharibu kila uhai uliojaribu kuja kwenye maisha yangu, kila uhai unaofitinisha tabia za kiungu ndani yangu. Kuanzia leo ninaukataa, ninaukataa. Kristo Yesu, ule uhai uliouachilia kwa ile kazi ya msalaba, kwa ile kazi ya msalaba, ukadhihirike ndani yangu, ukaonekane ndani yangu, ukaonekane ndani yangu.